Haleluya, haleluya. Mipango ya wanadamu inaweza ikapanguliwa, ama mwanadamu anaweza akapanga mambo yake kisha akaja akayapindua, ama anaweza akakuahidi kitu kisha akaja akasahau, ama akakwambia baadaye amegeuza mpangilio wake. Lakini Biblia inatuambia in the book of Job chapter number 42 and verses 2 ya kwamba mipango ya Mungu haiwezi ikapanduliwa na mtu yeyote. The plans of the Lord cannot be thwarted by anybody. Eh? Unakumbuka ukisoma in the book of Exodus, the book of Genesis, I mean, Genesis chapter number 15, Mungu anamwahidia Abrahamu, anamwambia Abrahamu ya kwamba atambariki na uzao wake utakuwa mwingi hata zaidi ya nyota ambazo anaziona angani. Anamwambia uzao wake utakuwa wengi, watoto wake na wajukuu wake, uzao wake utakuwa mkubwa zaidi kuliko hata mchanga wa baharini. Na wakati huo kumbuka kwamba wakati ambapo Mungu anamwahidia Abrahamu maneno haya, Abrahamu hana mtoto hata mmoja, alikuwa hajampata Isaka. Kwa hivyo Abrahamu, kama vile tunavyojua, ni baba yetu wa imani. Abrahamu hakukuwa na shaka, hakukuwa na wasiwasi yoyote wala hofu yoyote kuhusu maneno ambayo Bwana alikuwa anamwahidia, kwa sababu Abrahamu ni baba wa imani, na jambo ambalo linafanya awe ni baba wa imani ni kwa sababu alikuwa ametia imani yake ndani ya Mungu, na anajua ya kwamba Mungu ni muumba wa mbingu na nchi, na Mungu ni Mungu ambaye akikuahidia kitu hakika analitimiza. Jambo hili linakuja anahakikisha ya kwamba anamhakikishia Abrahamu in the book of same Genesis chapter number 15 verse 17, anamhakikishia kwamba uzao wake utakuja kuchukuliwa upelekwe katika nchi nyingine, watakuwa ni watumwa, watafanya kazi ya utumwa huko kwa muda wa miaka fulani, lakini kizazi cha nne, wakati ambapo watafika, Bwana atakuja na atawaokoa. Na kama vile tunavyoelewa ya kwamba uzao wa mwanadamu unachukua mwaka katikati ya miaka 70 na miaka 100. Kwa hivyo alikuwa anamwelezea Abrahamu ya kwamba uzao wake utakuwa katika nchi ya utumwa kwa miaka 400. Na haya ni maagano ambayo Mungu aliyafanya na Abrahamu. Na ukisoma maandiko inasema ya kwamba wana wa Israeli waliposhikwa mateka ama walipoenda ingia katika nchi ya Egypt, Unakumbuka ile story wakati ambapo njaa ilizidi, kukakuja wakachukuliwa mateka, wakapelekwa wakauzwa kule, wakafanya kazi kule, kazi ya sulubu sana, wakaifanya kwa miaka 400. Na baada ya miaka 400 Mungu akakumbuka mipango, ahadi ambazo alizifanya na Abrahamu, na ikawa ni wakati ambapo sasa ni Yusufu ama watoto wa Yusufu ama wana wa Abrahamu wanastahili sasa watoke katika nchi ya utumwa warejee katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwahidia Abrahamu ambaye alikuwa ni baba yao. Wakati huu ambapo ulifika, ikawa ni vigumu hata Egyptian kuwakatalia, kwa sababu ukisoma the book of Exodus chapter number 1 verses 10, maandiko yanasema kwamba kulikuja mfalme mwingine ambaye hakuwa anamjua Yusufu, na hiyo ndio ilikuwa ni wakati ambapo mateso yalianza kwa wana wa Israeli. Wakawa wamepanga kwamba watoto wa kiume wauawe, wakaambia wakunga kwamba wale watoto wakizaliwa wauawe tu hata kabla wakati ambao wanazaliwa. Lakini mipango ya Mungu ilikuwa ni kwamba miaka 400 ikifika, uzao wa nne ukifika, unaokolewa, inakuwa ni enough is enough, mambo ya utumwa unaisha, wanarejea katika nchi yao ambayo ni ahadi. Na ndio ujue ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Haya ni maagano ambayo alikuwa ameyafanya na Abrahamu miaka 400 ambayo ilikuwa imepita. Ha? Na wakati huo, wakati ambapo ulikuwa umefika, Mungu alikuwa tayari ashapanga hata mambo ya Musa. Mungu alikuwa ashapanga kwamba Musa ndiye atakayeinuka na atawaokoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya wa Egyptians. Eh? Kwa hivyo waliweza kufanyishwa kazi ngumu, na the more wanafanyishwa kazi ngumu ndio vile ambavyo wana wa Israeli waliendelea kuongezeka kwa fujo sana, mpaka Egyptians wakawa na ile hofu, wakasema kwamba hawa watu watakuja, watakuwa wengi na watakuwa wenye nguvu sana na watakuja kutumaliza wakishikana na wale wengine ambao ni maadui zetu ambao ni majirani wa Egypt. Eh? Lakini ilikuwa ni maagano ya Mungu na siku za Mungu zilikuwa zimetimia ya kuwaokoa wana wa Israeli. Kwa hivyo ningependa kuhakikishia kwamba kama Mungu amepanga ya kwamba katika maisha yako utafanya jambo fulani, hata kama itachukua muda, Nataka kukuhakikishia kwamba Mungu ni mwaminifu na atatenda. Kama Mungu amekuahidia jambo, haijalishi itachukua miaka 2, haijalishi itachukua miaka 3, haijalishi itachukua miaka 4, usichoke kuomba. Omba usiku na mchana, hakikisha ya kwamba unaishi maisha ambayo ni ya matakatifu, kwa sababu wakati ambapo unaishi maisha ambayo ni ya matakatifu, unampatia Mungu kazi rahisi na nafasi ya kufanya kazi katika maisha yako, na Mungu atahakikisha kwamba ameyatimiza yale ambayo aliahidi atayafanya katika maisha yako. Tusiwe na mbio ya kukimbia kufanya mambo ambayo hayastahili. Tuenende sawasawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tumusikize Mwenyezi Mungu, tumuheshimu na tusikie zile ahadi ambazo alituahidi, na tujue ya kwamba Mungu ni mwaminifu na atayatimiza yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninawatia nguvu siku ya leo na kuhakikishia kwamba mipango ya Mungu hakuna yeyote ambaye anaweza kuyabadilisha ama kuyageuza. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tunashikilia pale pale, tuhakikishe ya kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu, tunamtegemea katika kila hali, na ikifika siku ya kuja kutuokoa, hakika atakuja na atakuokoa. Bwana asifiwe sana, ubarikiwe sana.